Familia ya huyo mtoto wangeanza kukufa moja baada ya mwingine.
So kumaanisha mpaka Mary labda ungesema yes, sasa umemletea mtoto wake, umejitahidi umemletea mtoto amepatikana, kumaanisha hata Mary mwenyewe angekuwa kwenye shida kubwa sana ya kuiaga dunia.
Si hata angekuwa kwa nafasi ya kuaga dunia, angeaga dunia.
Hata ningejua tu ningeenda nikaio Saudi. Na tunakuja hapa kukuwa na maisha.
Ni nini? We.
2 days, 2 days.
Tulia.
Hujashika simu yangu, ulikuwa unajua vizuri sana niko airport.
Na alikuwa anajua unakuja.
Na Lamu nilikwambia.
Mi hata sielewi analia nini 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 babe?
Nalia nini wewe unajua vile umenimess.
What's happening?
Hiyo pesa wote una hivi, unaka hivi juu ya pesa zangu.
Mimi nimeingilia Brian, umenibo, umeniudhi
Mary.
Lamu nilikwambia.
sana.
Mary.
Nilikwambia mtu amenyamaza for how many days?
Usinishike Brayo, usinishike.
Mary, I'm sorry.
Ah, niache, usiniongeleshe
I really feel your pain.
Aki bro.
Brayo.
Mary.
Brayo, one whole year of us.
Niko na tu message ya huyu mtu. Nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
Yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua. Nita nikafikia tutakuwa naye hapa kine akikuja na mtoi tumie.
Mlikuwa mshagree labda aende alete mtoto mkuja.
Si alikuwa ukuje. Hata nilikuwa nimeongea na bro Newton akikuja, at least najua wangemeet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu bado tunataka tafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoangalia hapa kabisa niko baharini kabisa, na kwa kweli ni vitu vingi sana vimefanya nimekuja huku, na kwa kweli mimi nashukuru Mungu ananipa uwezo wa kupambana zaidi na kupiga hatua, na pia nyinyi ni familia nzuri ambayo inanipenda kiukweli. So mkiangalia hapa niko baharini, na kwa kweli ukiangalia kule niko na daktari na mwenyewe ni Daktari Mato, na kwa kweli shughuli ziko mingi sana kwa kweli. So daktari akanambia kila kitu tulichoanzisha lazima tuwe kwenye kamera. So akasema tufanye nini? Tuje hapa baharini, kuna vitu ambavyo vinaendelea. Mimi nikasema mbona fresh tu. Na unajua kabisa ile story ambayo ni ya Mary, na Mary mwenyewe mtoto wake hayupo na hela zake hazipo. So tunazidi kupambana kabisa, tuone vile inakuwa. Na kabisa kabisa uliona vile nani aliadhibiwa kabisa, anaitwa nani? Yobra Brayo mwenyewe aliadhibiwa because ya upumbavu na ushenzi wake ambao anaendelea kufanya. Na ningetaka sana kujua kabisa daktari anaendelea kufanya nini na ni kitu gani ambacho daktari ametuitia hapa. Shikamoo daktari. Uko salama?
Yes.
Na daktari, kwa leo umeniita ukaniambia tuje hapa baharini, kuna vitu vingi sana unahitaji kuniambia. Na mimi kwa kweli daktari, ukiniita vile ninavyokuita unaitika. Mimi ni nani nikose kuitika jamani?
Lamik.
Yes daktari.
Yes, habari ya leo.
Nzuri sana daktari.
Niko pande hii leo na kitu ambacho nakifanya hapa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana,
Yes daktari.
na niko na vitu viwili tu ya kuzungumzia leo
Yes daktari.
kwa sababu lazima watu wasaidike.
Yes daktari.
Jambo la kwanza, niko pande hii kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana ni kwamba kwa mambo ya mtoto, na kuna jambo ambalo wewe mwenyewe hata huwezi ukaamini na huwezi ukaelewa, sababu wale watu ambao kwanza before nifike pale singeweza kufanya hiyo kazi kabla sijafika baharini.
Kumaanisha kuna vitu vimefungwa fungwa kwa mtoto, so ungefanya hiyo kazi kivipi yani?
Yes. Huyo mtoto kuna wale watu ambao wanahusika kwa hiyo mambo ya kuuza watoto na kuwatoa kafara. Kuna vile vitu wamejifunga na vitu mingi wamekuja wakatupa baharini, na hakuna vile ningefanya kazi kama sijafika baharini. Kuna vitu vingi sana ambavyo viko hapa baharini, na unajua kama mwanadamu wa kawaida kuna vitu huwezi ukavielewa, lakini sisi kama madaktari tumepewa nguvu na Mwenyezi Mungu, na kuna vitu tunaweza tukaviona venye binadamu wa kawaida anaweza akaona. Na leo niko hapa baharini sababu nataka huyo mtoto apatikane na asaidike, na kuna vitu ambavyo navifanya siku ya leo, na nahakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa, mtoto atarudi. Subiri kwanza pale.
So daktari, kumaanisha kuwa kuna vitu sana vingi sana vimehappen na kwa kweli so lazima tungefika baharini. So hakuna njia nyingine labda ungefanyia kule Nairobi nini nini?
Kuna kazi singefanya nikiwa Nairobi, lazima ningefika hapa baharini nifanye mambo yangu moja mbili hapa niweze sababu Huyo mtoto kama singefika hapa baharini, huyo mtoto kama singefika hapa baharini nifanye mambo yangu, ningeleta huyo mtoto kabla nikuja kwa hapa baharini. Familia ya huyo mtoto, familia ya huyo mtoto wangeanza kukufa moja baada ya mwingine.
So kumaanisha mpaka Mary labda ungesema yes, sasa umemletea mtoto wake, umejitahidi umemletea mtoto amepatikana, kumaanisha hata Mary mwenyewe angekuwa kwenye shida kubwa sana ya kuiaga dunia.
Si hata angekuwa kwa nafasi ya kuaga dunia, angeaga dunia. Sababu
Wa? Hey, jamani, daktari. Daktari, asante sana kwa bidii yako ambayo unayotia, na kwa kweli we don't take it for granted daktari kabisa.
nashukuru sana, na nafikiri kama kuna kitu nakiangalia pande hii, kama kuna kitu nakiona hapa, hiyo mtu wako wa kubonyeza, sijui kama anaona pande hii. Sasa Msalamik,
Yes, daktari.
ukweli uliopo vile nimekuwa nimekueleza, kama huyo mtoto ningemvuta nikiwa upande wa kina huyo msichana, na kuhakikishia kwamba familia ya huyo msichana yote kuanzia kwa mama, mtoto, kila mtu angeiaga dunia, na singependa ifikie pale. Ndio maana nikasema acha nikuja pande hii kwanza nitoe zile madhabahu ambazo zimetupa hapo baharini, ndio wakati sana nakamilisha kazi nijue kila kitu iko sawa. Mtoto atakuwa salama, nitengeneze mtoto na kila kitu itakuwa salama. Na
So daktari, unataka kuingia kule baharini kabisa?
na kuingia pale
Ama unataka na mpango gani daktari?
kuingia baharini si shida, sababu kuna mambo hata kabla mfike nilikuwa nishafanya mambo yangu hapa, na sasa tu ni kumalizia malizia na kuweza kuweka kila kitu sawa. Na huyo mama nikitoka hapa baharini ndapenda kukutana naye pia moja kwa moja, ndio wakati mtoto anapatikana ndio nimefanya mambo yangu moja mbili, niwatengeneze wote kama familia mzima, alafu sasa niweze kuwa release.
So unajua daktari, kuna kitu ulikuwa umesema kweli. Naweza ongea daktari, tutembea angalau tukapunga upepo na ukiendelea kutengeneza mambo yako vile umesema. So kwa kweli daktari, kuna yale mambo ambayo ulisema kuwa yule mama alikuwa amefungwa, kana kufungwa, vitu vyao vyote vimefungwa, ndio maana maisha yao hayaendelei, na ndio maana vitu vingi vinafanyika kwenye maisha yake ya ubinadamu na maisha yake ya kawaida kwenye maisha haya. So daktari, wewe una mpango gani? Labda una mpango wa kufika kule kwenye boma angalau watengeneza, because unajua pia wewe ulisema kuna vitu vingi sana vimewekwa kwenye boma yake, nini nini vingi sana, na ukasema utajitahidi kumsaidia, na mimi pia nilifeel ni vizuri daktari, because unajua pia kumsaidia pia inafanya mimi najihisi vizuri. Daktari, umefanya kazi nzuri sana, umerudisha hela ya watu wengi sana, umefanya watu wengi sana wamerudisha hela zao. Kwa kweli ni kitu ambacho kwa kweli mimi nafurahikia sana. Na daktari, na watu wengi sana wananiomba namba, wengine naona kama wako na mchezo, nashindwa hata kuwapa namba yako. Na naona kabisa sio vizuri nifanye kitu kama hicho, because unajua kuna wengine anakuja kumbe anamzaa. Na mwingine anakupea, labda nikimpa namba yako, yeye mwenyewe anakuja kufanya mchezo kule. So unajua hiyo ni kitu ambacho kinanifunja moyo sana. Wengine hata naona kama nisiwasaidie kabisa.
Lamik.
Yes, daktari. Daktari, samahani nimesahau kazi kidogo, nilikuwa napenda sana kucheza mpira kitambo.
Lamik. Wewe ni kijana mdogo sana na najua hivi karibuni utaanza familia, na siwezi taka kujipata kwa ile mtego ambayo watu wengine wamejipata ndani.
Yes, daktari.
Nataka wewe kijana ambaye nataka ukuwe kielelezo katika familia, na unapoangalia familia wakati inaanza kusoroteka, sababu kuna familia mingi ambayo inapitia ile kitu ambayo nazungumza saa hii.
Yes, daktari.
Unapata mtu anakuambia mjomba wangu amefariki hii mwezi, anti yangu amefariki mwezi ambaye itakuja, mwingine alifariki mwezi fulani. Yani unapata watu wanaachania mwezi kwa kufariki katika boma, na najua sasa ni zinapenia watu wengi. Kwa hivyo siku ya leo nataka kuvunja madhabahu yote ambayo imefanya nimekuja baharini, na nikitoka hapa naenda kutengeneza familia, nitengeneza watoto, kila kitu. Na kitu ingine nilikwambia nataka kuzungumzia mambo mawili leo. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuzungumzia mambo ya kutengeneza hiyo familia. Ndio wakati natengeneza mtoto, kama singekuja baharini familia ingesambaratika yote. Jambo la pili, watu wengi wamenipigia simu sana wakiniambia, daktari, kazi yangu nilikupa imechukua muda, daktari sijui kwa nini. Nilikuwa nimetumana vitu fulani Najua mimi
Zile dawa ambazo zimeombewa kweli uko unatumana, na najua kabisa unatia bidii sana, unaitumana zile dawa ambazo zimeombewa kabisa ndio kazi iwe rahisi zaidi.
nilikuwa nimetumana zile dawa na kukakuwa na msukosuko pale airport kidogo, lakini sasa hivi vile naongea hivi kila kitu iko sawa. Mbona vile nimekuja baharini hivi, ukiona nimekuja baharini ujue sasa nimekuja kukamilisha kila kitu. Kwa hivyo mtu yote ambayo labda kama amenipa kazi na kazi yake ilikuwa haijakamilika, huu ndio wakati mwafaka sasa, anytime from now mambo yako amini na kila kitu itakuwa sawa.
Sawa daktari, mimi nashukuru sana na I don't take it for granted.
Ndio
Na vile nilikwambia wewe ni mtu ambaye unazungumzia ukweli na unasimamia ukweli. Na daktari asante. So umesema kabisa vitu zote ulikuwa ushafanya. So lazima ungefika hapa hapa tunavyozungumza.
lazima ningefika hapa Lamonike.
Nashukuru. Yes.
Ukweli uliopo ni kwamba hao watu wanatumia madhabahu mazito sana. Unajua ndio mtu afike sehemu ambapo anaweza kuuza watoto, na si kuuza tu, watoto kutolewa kafara, na si hapa Kenya peke yake.
Na kuwatoa kafara.
Hao watoto mostly wanapelekwa
South Africa ulisema, uliniambia wanaenda South Africa.
sehemu za nje, na ukiona leo nimepatikana hapa baharini, ujue sasa kila kitu kinaenda kuwa sawa, na within some few days mabadiliko utayaona mwenyewe.
Asante daktari. Na by the way, asante, nataka nikusumbue daktari sana maana amechoka kweli na ni mzee kabisa kwa kweli. Na yeye mwenyewe amejitolea kabisa daktari. So tukuache ufanye mambo yako kabisa ama vipi? Daktari anafanya mambo yake kule kabisa. Na kwa kweli daktari anasaidia na mimi nashukuru Mungu because daktari anasaidia na anapambana sana kwa kweli. So I don't take it for granted kabisa kabisa. Acha daktari afanye mambo yake kabisa na mambo yawe yelele. Daktari, tunaweza kaa tufanye uendelee kufanya mambo yako?
Nafikiri kwamba kazi ambayo imeleta hapa nishamaliza, kwa hivyo nyinyi mnaweza fanya shughuli zenu tu, mniache nifanye moja mbili mbili hapa, alafu ndawaambia nikimaliza. Sasa.
Sawa daktari. Haya. So kwa kweli daktari anatia bidii sana kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Just imagine anaamua kutia bidii mpaka kuja mpaka huku Coast ili amsaidie mtu. Sio rahisi na sio rahisi, na hakuna daktari ambaye anayemzidi Daktari Mato kwa kujitolea. Unaelewa? Hakuna anayemzidi kwa kujitolea na hakuna anayemzidi kupambana because yeye mwenyewe anajitolea zaidi na Mungu amempa kipawa cha nguvu zaidi. So for now what I'll say is bye bye till next time.